Mtoto leo wa Kiislamu anatoka kabla salati alfajri, anaambiwa na baba ambaye kwamba ni Muislamu, baba anajiandaa kwenda kuswali salatu alfajri, mtoto anajiandaa kwenda shule, baba na mama wanamwambia usiswali, utachelewa. Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa mdogo alilelewa kitarbia, babake alimchukua Umar ibn Abdul Aziz akampeleka kwa Saleh ibn Kaisan awe ni mwenye kupatiwa mafunzo ya kidini, adab, apatiwe adab kwanza, amjue Mola wake, ajue namna ya kuishi na watu. Ikawa anaishi na anafundishwa na huyu Saleh ibn Kaisan. Siku moja Umar ibn Abdul Aziz alichelewa kuswali sala ya jamaa, si kwamba hakuswali kabisa, aliingia msikitini, watu wamemaliza kuswali. Saleh ibn Kaisan akitizama hivi amuona Umar ibn Abdul Aziz amechelewa. Baadaye akamwita, akamwambia, ma shaghalaka, wewe kwani jambo gani limekushughulisha leo mpaka umekosa sala ya jamaa? Mtoto alikuwa amelewa na tarbia Islamia, Umar ibn Abdul Aziz akasema, kuntu urajilu sha'ri, mimi alikuwa nikichana nywele, naziweka vizuri nywele zangu, ili jambo limenipelekea mimi nikachelewa kuswali sala ya jamaa. Kaambia, hilo ndilo jambo lilokuzuia wewe mpaka ukachelewa kuswali sala ya jamaa. Saleh ibn Kaisan akaandika barua kumpelekea babake ambaye kwamba yuko Misri, Abdul Aziz. Abdul Aziz, babake Umar ibn Abdul Aziz alipoisoma barua alimwambia mtoto wake, wallahi la ukallimuk, sitowahi kuongea na wewe tena mpaka unyoe kipara. Tizama mzazi, siongei na wewe tena, yani mimi na wewe stori zetu ndio basi zimekatika, mpaka uamue sasa hizo nywele zilizokuchelewesha kuswali swala ya jamaa uzinyoe zote. Hatuulizeni zama zetu yako haya, hata kumuuliza mtoto umeswali. Mtoto huyu anaenda anakaa shule kuanzia fajiri mpaka anafika salatu al-isha, anarudi nyumbani baada ya isha. Mtoto anaulizwa na babake au mamake, leo umepewa homework. Haulizwi mtoto huyu umeswali dhuhur, umeswali asr, umeswali isha. Si kweli Waislamu tunaoyasema haya ndiyo yako ambayo kwamba sote tunakubaliana nayo. Sasa kwa nini ikiwa tunakubaliana nayo, wakati tunaisoma aya tunaambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara,